Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Mfalme Menelik wa pili aka Dagmawi Sahle Mariam Menelik alikuwa mtawala wa Ethiopia kati ya mwaka 1889 hadi mnamo mwaka 1913, ambapo alianza kama mtawala eneo la Shewa kuanzia mnamo mwaka 1866 hadi 1889. Alizaliwa mwaka 1844 na kufariki mwaka 1913, na inaelezwa alitoa kizazi cha uzao wa Queen of Sheba, Makeda na Mfalme Suleimani. Menelik wa pili alikuwa na uwezo wa kuongea lugha saba ikiwemo Kiingereza, Kifaransa, Kiitalia. Pia inaelezwa alikuwa msomi wa masuala ya usimamizi wa fedha, na ndiyo maana aliweza kuwekeza kwenye hati fungani huko Marekani na kuwekeza kwenye migodi ya Wabelgiji. Pia katika utawala wake alikuwa kwenye ndoa mara tatu, ingawa hakuwahi kupata mtoto kwenye ndoa zote tatu, lakini alizaa watoto nje ya ndoa na wote walikuwa mabinti. Umaarufu wake, Mfalme Menelik anakumbuka zaidi kwa kupambana na ukoloni wa kizungu katika nchi yake, ambapo toka ashike madaraka mpaka anaondoka wazungu walishindwa kabisa kuitawala Ethiopia. Maana kila wakijaribu walikutana na nchi yenye dola kamili na kujitambua, hata wakashindwa kujipenyeza, na walipojaribu kuvamia walikutana na kipigo kikali cha mbwa koko. Pia Menelik wa pili anakumbukwa kwa kuitanua Ethiopia hata kufikia mipaka kama iliyokuwa nao ufalme wa Kushi wa zamani uliofahamika kama Aksum au Aksum. Vita ya Adowa. Kati ya mapambano makubwa anayokumbuka Mfalme Menelik ni vita ya Adowa, ambapo Italia ilipokuja Afrika kuchukua maeneo makoloni yake baada ya mkutano wa Berlin, aliiteka Somalia na Eritrea, na hivyo alitaka na kuiteka Ethiopia ili kupanua utawala wake Afrika. Italia ikaandaa jeshi la watu 18,000 waliojipanga kwa brigedi ya tatu, huku Ethiopia ikiwa na wanajeshi wenye uweledi, mafunzo na nidhamu ya hali ya juu, takriban wanajeshi 70,000, na viliongezeka hadi kufikia 120,000, vikiongozwa na marasi mbalimbali akiwemo mwanamama shujaa Taitu Betuli ambaye aliongoza vikosi kutokea kaskazini akisaidiwa na Rasi Makoneni na wengineo. Usiku wa Februari 29, 1896, vikosi vya Italia viliingia ndani ya Ethiopia katika eneo la Adowa. Hivyo Waethiopia walipopata taarifa wakawazingira milimani wakiwasubiri kuwapa kipigo cha mbwa koko. Mpendwa mtazamaji wa HMG, habari ambayo mimi huwa inanivutia zaidi ni pale ninaposikia wazungu wanapewa kipigo cha mbwa koko. Tuendelee. Brigedi ya Albertoni kilikuwa cha kwanza kuishambulia, ila kilikutana na mizinga kutoka Urusi iliyokuwa inatumiwa na jeshi la Ethiopia, iliwazofisha sana, na hata msaada ulipotoka kwa brigedia zingine za Italia chini ya Alimondi haukusaidia, na maelfu walichinjwa pale pale, huku Albertoni akikamatwa. Brigedi ya mwisho kuleta misaada chini ya Dabomida ilikuwa njiani kuja Adowa, ila majeshi ya kabila Oromo chini ya Rasi Mikaeli walimzunguka pande zote na kutoa amri za wazungu wote wachinjwe kwa upanga, na wote akiwemo Dabomida walikatwa vichwa. Kufikia saa 6 mchana vikosi vyote vya Italia kikiwemo kile cha Berati kuelekea mlima Bera vilisambaratisha na wengi kujisalimisha. Kiufupi ndio vita iliishia hapa kwa kipigo kikali kwa wazungu. Mafanikio. Tukiachana na vita Adowa, pia Mfalme Menelik alijenga treni ya kisasa kutoka Ethiopia hadi Eritrea. Pia mfumo wa benki ulianza kwenye utawala wake, bila kusahau umeme, magari na mfumo wa simu za mawasiliano. Yote haya Ethiopia walikuwa nao kipindi bado hata nchi karibu zote za Afrika tulikuwa tupo gizani tukiuzwa utumwani. Utumwa. Mfalme Menelik hakupendezwa na biashara ya utumwa, na katika wakati wake alikuwa akikushika unafanya biashara hii ya utumwa, adhabu ilikuwa ni kukatwa mikono, na chuki hii ya biashara ya utumwa ndio iliyomchochea zaidi kuchukia ukoloni wa wazungu hapa Afrika, akiwa tofauti na watawala wengine wa Kiafrika walioona ni sawa kuuza kwa Waafrika wenzao utumwani. Lakini hitimisho langu ni kwamba kupitia Mfalme Menelik wa pili, Afrika tunapata fundisho kwamba maendeleo hayaletwi na mkoloni tu au misaada ya wazungu. Ndiyo maana Mfalme Menelik licha ya kuwakataa wakoloni, ila bado aliweza kulinda uhuru wa nchi yake na kuwapa maendeleo ya kisasa bila kusubiri mzungu alete misaada na mikopo ya kinafiki. Hili liwe somo kwa viongozi wote wa Kiafrika kwamba tukiamua Afrika tunaweza kuwa bara la kuogopeka na lenye ushawishi kama alivyokuwa Mfalme Menelik wa pili, hadi kupelekea nchi za wazungu kujaza balozi zao pale. Hii ni HMG channel ya Kiafrika, nguvu ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.